Lakini
Lakini mama si pia yeye atapata kazi.
Mimi baba ni huyu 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 wamtaka, ngoja ngwambie. Pole pole utampenda, utaanza kumpenda mwenyewe. Mapenzi hayaji mara moja, pole pole. Kama vile
Simjui lakini mama, mimi simjui hata anakoishi.
Mimi nitamjua.
Ah, mama mimi lakini sitaki.
Nakwambiaje?
Mifuko yako ndio hii basi ya zawadi zako.
Nakwambiaje, tutamjua pole pole.
Ukimjua wewe pia atosha, mimi simtaki.
Hiyo kayamuba hiyo umzima, lakini we wataka yule ndio baba, utaki ndio baba.
Simtaki, simtaki.
Maana mimi sitaki nini. Aisha! Aisha! Ah, uko wapi? Hebu njoo huku. Ah, wewe mbona uwa moja? Hakimbia, kimbia haraka. Ah. Watafuta nini misituni huku kaumwe na nyoka?
Na mama.
Mwenzi wankuja.
Mwenzangu nani?
Ah, yule wajuzi wa sasa. Hebu twende. Mtu ankuja, wewe wapoteza pesa, wapoteza bahati zako.
Mimi lakini
Baba.
Mambo.
Aisha, mambo.
Poa.
Aisha, mi nimekuja huku kwa sababu yako.
Karibu.
Habari za toka juzi kwanza?
Niko poa, sijui wewe.
Mi pia niko poa. Nimekuja niongee na wewe, ndio kuna vitu kidogo nimembebea mama hapa.
Oh. Sawa.
Tunaweza kuongea hapa pembeni hapa, naona hapa mama yuko karibu sana. Aisha, kutokea juzi mimi nikuache, nimefikiria sana, nimefikiria sana sana sana. Nikasema mimi kama nina uwezo, kwa nini nisiweze kusaidia wenzangu? Kwa kweli sijapendezewa na haya maisha ambayo mnaishi wewe na mama hapa.
Si tushazoea, ndo maisha ambayo tuliishi tangia nimezaliwa.
No, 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 sio hivyo. Unajua Aisha, wewe ni msichana mmoja mzuri sana.
Asante.
Wewe ni msichana mmoja mzuri sana, hata kama kusoma ulishindwa njiani Aisha, lakini mimi niko tayari niyabadilisha maisha yenu na mama hapa.
Sawa, lakini usinishike hivyo, kuna mama pale.
Okay, sawa. Mimi niko tayari niyabadilisha maisha yenu Aisha. Unajua unaweza kuwa mtu mwingine ukamsaidia mama.
Naelewa.
Aisha, wewe ufanani kuishi mahali kama hapa. Wewe ni msichana mmoja mzuri sana Aisha. Huko mjini naweza kupeleka hata kama ni college ukasomea mambo ya salon,
Sawa, mimi nimekusikia.
mambo ya kupamba.
Nitaongea na mamangu, alafu nikikuona, siku nikikuona nitakujibu.
Yes. Aisha, mimi nimetoka Mombasa mpaka hapa, sitaki upoteze muda Aisha, sitaki upoteze muda. Hii ni nafasi ya kipekee, ninakupa nafasi ya maisha uondokane katika hizi shida hizi. Wewe Aisha, kwani hutaki mafanikio katika maisha wewe?
Nataka, lakini si kwa njia hii.
Kwa njia gani Aisha, mbona unataka wewe?
Mimi si mtoto mdogo. Naelewa unachojaribu kufanya na naona kule. Kwa hiyo mi na appreciate ulivyokuja kumletea mamangu zawadi na hivyo unavyotaka kunisaidia. Hakuna mtu ambaye hataki msaada, lakini mi nashukuru, nimeridhika tu na maisha ambayo ninayo. Usijali.
Aisha, Aisha, mi nitakwambia neno moja tu la mwisho.
Asante.
Kumbuka hii ni nafasi unaipoteza bure. Kuna watu wengi sana ambao mimi nimewaona na huenda ningewasaidia, lakini mbona nimekuchagua wewe? Unafaa ufikirie hiki kitu mara mbili sana. Sijui unanielewa.
Mi nakuelewa, lakini jua mimi sijawahi kosa kula na mamangu, kwa hiyo twaridhika tu, usijali, si tuko sawa.
Okay, ni sawa.
Karibu. Cha mimi nikafanye shughuli mbili tatu ndani.
Oh, oh, no, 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 ngoja. Hii utampatia mama.
Usijali.
No.
Mimi nilishukuru pesa ulionipa sijamaliza mpaka leo.
Mama kulikuwa kuna kitu ameniambia yuhitaji, so mpatie, mwambie utaniagia mama.
Sawa.
Naomba ufikirie sana kitu chenye nimekwambia.
Sawa. Kwa heri.
Okay.
Mama.
Na nini?
Mama.
Na nini? Mwaka uwe mwaka e. Alhamdulillah mwanangu. Hapo wachagua tu moja. Ha.
Subiri, subiri kwanza mama. Hivi mama, mtu mjui? Yaani nimekuja naye siku moja tu amekupatia pesa. Yaani kwa nini mamangu apenda pesa hivi?
We, hapa duniani tunatafuta nini? Si tunataka pesa.
Ushai kufa bila kutokea tuishi hapo, ushai kufa? Si tuishi na twala kila siku.
Sasa hayo si mambo ya Mungu mwanangu. Mungu ametuletea neema watakaje. Hebu nchagua dera lako, wataka hili ama hili?
Amna, wewe chukua, tuseme kuletea zawadi. Amna, wewe sikia nikwambie mama.
Mimi amba wewe mwanangu.
Mimi ni mtu mzima. Anachokifanya yeye naelewa. Hakuna mtu ataleta zawadi bure.
Hivyo hayo unakuja nayo siko pamoja na wewe kabisa.
Mama, hakuna mtu ataleta zawadi bure, mtu simjui hanijui.
Wataka yule, mimi najua wataka kile kijamaa ambacho hataki suruali kilitoboka toboka.
Ndio ninampenda sasa mimi huyo.
Anakubali.
Kwanza mama, nina hii pesa hapa. Mwenyewe nimetoka kuonana naye. Ametoka kufanya kazi zake hapa. Sasa hiyo utachukua utanunua sijui ni chumvi, sijui nini, shilingi 10 nitaenda kwa mama.
Huyu ni mzima huyu. Sisi tunataka pesa walete wa shilingi 30.
Oa, inakuaje mwanangu? Kama kaa. Ah, samani, wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Nini?
Wewe ni mwenyeji maeneo haya ya Buza? Yeah.
Ah, kwamba mimi naishi huku.
Sasa kuna sehemu ambapo nilikuwa naelekea. Sasa amani imenichanganya, sasa sijui ni huku. Mimi hapa sielewi, nimepotea. Nilikuwa naulizia kwa mzee Makangila.
Ha?
Naulizia kwa mzee Makangila ndugu yangu, maana nimepotea, mi mgeni. Kwa hiyo njia hapa zimeshanichanganya, sijui ni huku, sijui ni huku. Una perform kwa huyo mzee anaitwa mzee Makangila.
Nini?
Wewe una matatizo ya kusikia mwanangu.
Ha?
Wewe ni kiziwi.
Ha?
Wewe ni kiziwi.
Nini?
Kazi ipo. Naulizia kwa mzee Makangila ndugu yangu, naomba unielekeze. Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Ah, Makangila.
Ndio, tuelewane. Ndio.
Makangila yule mzee pale.
Unamfahamu? Basi naomba unielekeze kwa huyo mzee, maana na shida naye sana yani.
Ha?
Mbona naongea hapa karibu lakini kama unisikie yani unarudia rudia mara mbili unanichosha ndugu yangu. Nauliza kwa mzee Makangila ni wapi? Naomba unielekeze ndugu yako, nimepotea.
Eh?
Haya, nenda, hebu nenda tuko naenda.
Yaani
Nenda basi baba, basi sawa, nenda mahali.
wakati mwingine uliza watu wengine.